Mafikiri ni kitu kikubwa sana ambacho kimeathiri sana akili ya kila mmoja wetu, na hii ndiyo inayopelekea ya kwamba uwe na uwezo wa kufanya vitu au usiwe na uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mawazo yako ina sehemu nyeti sana katika maisha yako, katika utendaji wako na vyovyote vile unavyovifanya, mawazo inaviathiri kwa sehemu kubwa sana. Vyote tunavyoviona, ubunifu wote ulioko duniani ni matokeo ya mawazo ya watu. Iwe ni jumba lililojengwa, ni matokeo ya mawazo. Iwe ni gari lililotengenezwa, ni matokeo ya mawazo yako. Lakini pia kila kitu unachokiona duniani ni matokeo ya mawazo. Kwa hivyo mawazo ndiyo inayotusaidia kupata vyote tunavyovipata leo duniani. Ninavyoongea hapa ni sehemu mojawapo ya mawazo, ni unavyonitazama pale ni matokeo ya mawazo. Kwa hivyo usipodili sana na mawazo, unaweza ukakosea vitu vingi katika maisha, hasa katika safari yako ya mafanikio, ukashindwa kukamilisha malengo yako kwa sababu mawazo yako hayakuendana sawasawa na vile ambavyo ulitarajia kuvifanya. Hapa ninataka nikupe faida nne. Faida nne unapobadili namna yako ya kufikiri. Zipo faida nne kuu. Ni kweli kwamba zinaweza zikawa nyingi, lakini zipo nne zilizo kuu ambazo zinaweza kukusaidia kubadili. Unapobadili mafikiri yako, unapobadili namna yako ya kufikiri, unaweza ukafaidika faida kubwa nne. Na hapa ni kujuza ya kwamba kufikiri sio kazi nyepesi kama unavyodhania. Kazi ya kufikiri ni kazi kubwa sana, na mwanaume anayeitwa Albert Einstein alisema ya kwamba kazi ya kufikiri ni kubwa sana na ni ngumu sana, ndiyo maana watu wengi hawaifanyi. Kwa hivyo utakutana kwamba watu kazi ya kufikiri hawaifanyi, na wakati mwingine unaweza ukaongea na mtu anakuambia hapa ndiyo mwisho wa mafikiri yangu, hapa ndipo kichwa changu kinaishia. Kwa hivyo usifikiri kwamba kufikiri ni kazi nyepesi, lakini unapobadilisha namna yako ya kufikiri unaweza ukapata faida kuu nne. Mwanaume anayeitwa John C. Maxwell katika kitabu chake alichokiandika kinachosema How Successful People Think, How Successful People Think. Ni kitabu alichokiandika, anaonyesha namna ambavyo wanaume waliofanikiwa wanavyofikiri. Anazungumzia pia kuhusu mambo ya mafanikio na namna ya kutengeneza mawazo yako ili yakufikishe pale ambapo unapotaka ufikie, ili ufikie malengo yako. Anakuonyesha namna ya kufikiri. Lakini sasa faida ya kwanza, pale unapokuwa umebadilisha namna yako ya kufikiri, unaongeza kipato chako. Unaongeza kipato. Unajua, unapoongeza kipato, tukisema kipato wakati mwingi tunafikiria kuhusu pesa, lakini isitoshe tu kuhusu pesa, lakini pia kuhusu kazi unayoifanya. Kazi. Kwa hivyo kazi yako pia inaweza ikaongezeka na utendaji wako ukaongezeka, kwa sababu utakuwa umeongeza namna ya kufikiri, ukabadilisha namna ya kufikiri, na ndipo utajikutana ya kwamba umeongeza kipato. Wote walioongeza kipato chao, iwe ni faida katika biashara, iwe ni mshahara katika kazi, ni kwanza walianza kubadilisha namna ya kufikiri. Na namna kuu ya kufikiri inayoathiri sana maisha yetu ni kufikiri kwamba tunaweza. Na ikiwa haujaanza kufikiri kwamba unaweza, pale itaonekana kwamba ungali unajidharau, ungali unawadharau wengine, na hivyo ile namna yako ya utendaji itakuwa imeathirika pakubwa. Isitoshe, kitu kingine ambacho ni faida ya pili ambayo nayo unaweza ukaifaidika ni kusuluhisha matatizo. Unajua watu wengine wamechagua kusuluhisha matatizo, lakini kuna wengine ambao nao wanaamua kusuluhisha matatizo. Akiingia ofisini, kama ni kazi mpya, yeye pale alipoingia ofisini ndipo matatizo yaliongezeka, matatizo yanaongezeka. Akikaa katika kikundi cha watu, matatizo yanaongezeka. Akiingia katika familia, kikao cha familia, matatizo yanaongezeka. Lakini wengine wanajifunza kusuluhisha matatizo. Yeye muda wote anafikiri, na anapofikiri anafikiri namna gani ya kupata suluhisho kwa tatizo lililopo kwa muda kama na huu. Kwa hivyo uwe mtu wa kusuluhisha matatizo, na huwezi kuwa mtu wa kusuluhisha matatizo isipokuwa tu umebadilisha namna yako ya kufikiri. Unajua kinachowaathiri sana watu sio matokeo yanayotokea katika maisha yao, lakini namna wanavyoelewa matokeo yenyewe, ni namna ambavyo wanavyofikiri kuhusu matokeo yenyewe ndio yanayowaathiri sana. Kwa hivyo ukiwa umebadilisha namna yako ya kufikiri, utakuwa mtu ambaye utafaidika kusuluhisha matatizo.
Faida ya tatu ni kutengeneza fursa. Mojawapo ya njia kuu ya kusaidia kujulikana, mojawapo ya njia kuu ya kusaidia kutengeneza kipato, mojawapo ya njia kuu ya kutengeneza CV yako ni kujua namna ya kuidentify fursa. Unapo identify fursa, unakuwa mtu ambaye unafaidika mambo mengi. Unajua leo hii pamoja na kwamba unaenda katika kutafuta kazi, alafu anakwambia CV yako iwe lazima umeshatumika kwenye makampuni mengi muda wa miaka kama vile miaka 7 au miaka 5 hivi, alafu unaanza kujiuliza, hivi nimetoka tu shule hivi punde, nimetosha wapi ule uzoefu ambao wanaohitaji? Uzoefu wanaohitaji mimi sijakuwa nao. Lakini njia mojawapo ya kutengeneza uzoefu ni kukubali kutumika bure. Sio kila kitu unachotumika bure ambacho ni lazima kwamba hakina faida. Faida sio tu ya pesa unazozipata kwa sasa. Faida inaweza ikawa ya muda mrefu au ya siku zinazokuja. Lakini kitu kingine ambacho ni cha nne ni unapobadilisha namna yako ya kufikiri, unakuwa umetengeneza kukua kwako binafsi na kukomaa pia kikazi. Unapokomaa kikazi, utakuwa mtu unayetafutwa sana. Unapokomaa mwenyewe utakuwa mtu ambaye unayeweka malengo na unazikamilisha kwa muda unaohitaji wewe. Kwa hivyo zile ni faida kuu nne ambazo unaweza ukazipata pale unapobadilisha namna yako ya kufikiri. Sijui umekwama wapi na ni faida gani ambayo ungependa uiendeleze. Nitafurahi sana kusoma pale kwenye comment. Usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.